Ufunuo halisi wa Yesu na mamlaka zake. Na ndio maana wote tuliomwamini Yesu, wote tunamfuata Yesu, ili uendelee kuwa imara, ili uendelee kuwa na nguvu, ili uendelee kutenda zaidi na kuishi maisha ya ushindi, wekeza sana kumjua Yesu uliyemwamini kuliko chochote kile. Usifike hatua ukaridhika, usifike hatua ukaona tumefika. Kila siku, kila saa, wekeza kumjua Mungu. Kadri tunavyozidi kupanua ufahamu wetu katika kumjua Mungu, ndivyo ambavyo uimara wetu katika Mungu unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anamwambia Petro, nitalijenga kanisa juu ya mwamba huu. Mwamba gani alikuwa anarifaa? Yesu alikuwa anajirifaa yeye kama mwamba, kama msingi imara ambao yeyote atakayejengwa juu ya ufunuo wa jina la Yesu, juu ya maarifa ya Yesu, juu ya mafundisho ya Yesu, anakuwa imara. Tunapookoka ili tuwe kanisa imara, weka bidii kujifunza. Sasa hivi wengi wetu tumeondoa ufuasi na wanafunzi. Biblia hatusomi. Tukishajifunza hivi kanisani inatosha. Biblia hatusomi. Tusiwe Wakristo wepesi. Tuamue kumfuata Yesu kweli kweli. Jamani, amina. Na kufuata Yesu, pambana kumjua Yesu. Maombi yako kumjua Yesu. Soma neno, soma maisha yake yalikuwaje, matendo yake yalikuwaje. Aliposamehe na wewe samehe, alipoomba na wewe omba, alipotoa na wewe toa, alipofika sehemu akaponya watu na wewe ombea wagonjwa. Kwa hivyo tutamlingana yeye.